Na pia nitoe rai kwa viongozi wa dini kutumia majukwaa yao kutoa elimu ili kusaidia kuhamasisha waumini na jamii ambao ni vijana, watoto, watu wazima wawe na mwitikio uliochanya dhidi ya mapambano dhidi ya UKIMWI. Hii itasaidia kuongeza uelewa katika jamii kuhusu ufuasi mzuri wa dawa na matibabu, kuhamasisha upimaji, na kwa baadhi ya wazazi ambao hawaweki watoto wazi, basi tutumie nafasi hii viongozi wa dini kuhakikisha kwamba sisi tunachukua nafasi, kwa kuwa hawa pia ni watoto wetu. Hivyo ni muhimu kuhakikisha kwamba wanalindwa ipasavyo. Hii itatuwezesha nchi yetu kufikia malengo ya 95-3 ifikapo mwaka 2025 katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI, yaani asilimia 95 ya watu wanaoishi na VVU wawe wamejua hali zao za maambukizo, asilimia 95 ya waliopimwa VVU na kugundulika kuwa wana maambukizo watumie dawa za kufubaza VVU, yani ARV, na asilimia 95 ya watu wanaotumia dawa wawe wamefubaza VVU, ndio zile 95-3. Ndugu washiriki, naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha wadau wanaotekeleza afua za UKIMWI nchini kuwa viongozi wa dini wanatakiwa kujengewa uwezo wa mara kwa mara kuhusu elimu ya VVU na UKIMWI, ukatili wa kijinsia, afya ya uzazi, unyanyapaa na ubaguzi, elimu ya uzazi, mimba na ndoa katika umri mdogo. Pindi watakapopata elimu hii na kujengewa uwezo, naamini watashiriki na ushiriki wao utakuwa bora zaidi.
Nyinyi vijana ndio taifa letu tunalolitegemea. Mpaka tunaitana hivi ni baada ya kuona nyinyi ndio nguzo, ndio taifa la kesho.
Kama mtu amekuja anamtaka binti yako, usikubali. Kwanza mchukuzane, mwende mkapime ili mpate majibu. Hiyo ndio itakuwa suluhisho. Na mkishakuwa tayari mmepima, basi mheshimu ndoa zenu.
Viongozi wa dini mlitoa mchango mkubwa katika kutoa elimu kwa umma. Kwa hiyo tunawashukuru na pia tunawategemea sana kutoa mchango mkubwa katika kutokomeza janga la UKIMWI. Cha pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani za dhati kwa Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuendelea kuratibu masuala mazima ya mwitikio wa UKIMWI. Mmekuwa chachu kubwa katika sekta ambayo inatoa miongozo, sera pamoja na mikakati katika sekta ya afya.